Okay, kwa majina naitwa Kidao Joseph Kiula. Mimi ni mwana Israeli kutoka kabila la Ephraim. Na kwa mtu anayeshangaa maana yake ni nini? Watu wote weusi na nywele za kondoo wanaitwa Waafrika au Wabantu, ni wana Israeli wa kwenye maandiko. Kwa hiyo mimi kwa kabila langu la Afrika au la Tanzania, mimi ni Mnyiramba, natokea nchi ya Tanzania. Yeah. Kwa hiyo sasa somo letu la leo tunaelezea biashara au muktadha wa kuwa na uhuru wa kiuchumi kwa mtu ambaye ni mwana Israeli. Kwa sababu uchumi kwa wana Israeli ni tofauti na uchumi huwa kawaida wa kidunia ambao tunaujua. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo ni nguzo, na huyo nguzo ipo kwenye kitabu cha Mwanzo 1. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo 1 utakuta kwamba Mungu alivyoumba ulimwengu wake, kabla hajamweka mwanadamu, lazima alitanguliza vitu, na hivi vitu ndio nguzo zetu za sisi kuwa huru kiuchumi. Aliumba kwanza maji, alafu akatoa ardhi kwenye maji. Kwa hiyo lazima na wewe kichwani kwako kama Mwanaisraeli utambue hivi kwamba lazima uwe na ardhi yenye maji. Lazima uwe na ardhi yenye maji, ndio nguzo yako ya kwanza. Cha pili, akaotesha mazao kwenye ile ardhi. Kwa hiyo ukishakuwa na ardhi yenye maji tayari automatically, au unaweza uka mkulima wa mazao yoyote tu unayopendelea wewe, au nyumbani kwako ukawa na bustani, lakini hayo mazao ni ya msingi. Unaweza kuwa na matunda, wengine wanapenda matunda hivyo. Baada sasa ya kuwa na hayo mazao, ndo Mungu akaumba wanyama. Sababu wanyama wanakuja kula yale mimea. Kwa lugha ya kigeni wanasema the animal kingdom feeds on the plant kingdom. Kwa hiyo wanyama waliumbwa kwa sababu mimea tayari ipo. Kwa sasa mimea ipo, wanakula pamoja na nini? Maji yapo, wanakunywa. Lakini hadi hapo bado binadamu hajaumbwa. Kwa hiyo sasa wanyama wanakuja na mazao yao pia. Mfano sasa unaweza kuongeza ukawa na mfugaji pia, kupitia ng'ombe ukapata maziwa, kupitia kuku ukapata mayai, na kupitia samaki hata ukawa na bwawa lako ukapata samaki. Hivi yote ni mazao ambayo yatakupa wewe uhuru sasa wa kiuchumi, kwa sababu ndo akaja kuumbwa binadamu siku ya sita mwishoni. Tayari ana maji, ana ardhi, ana mazao, ana wanyama wanampa yoyote. Ukishakuwa una mazao ya mimea, una wanyama wanakupa maziwa, una wanyama wanakupa mayai, una wanyama wanakupa kama samaki ile nyama yao, na hao wengine wanakupa nyama yao, wewe ni huru, kwa sababu hata ukifungiwa miaka 10,000 utakula, utaishi. Huo ndo uhuru wa kiuchumi kupitia wana wa Israeli. Kwa hiyo kwa kujifunza zaidi kuhusu sisi kuwa wana Israeli, unakuja kwenye unaweza tembelea Instagram page yetu _sahara_Israelites. Makabila yote Tanzania yamezaliwa na wale wana 12 wa Israeli, watoto wa Yakobo. Kwa hiyo mfano Wasukuma wametoka kwa Rubeni, mtoto ule wa kwanza, Wachaga wametoka kwa Walawi, Wakuria kutoka kwa Simeoni, Wanyaturu kupitia kwa Naftali, mi mwenyewe tunatokea kwa Yusufu wa Nyiramba kupitia Efraimu. Kuna wengine wanaitwa Wapare wanatokea kwa Asheri. Kuna wengine wanaitwa mfano Waha wanatokea kwa mtoto anaitwa Gadi. Kuna wengine ambao wengi pia wako Baganda na wengine wako Rwanda. Lakini kuna wengine wanatoka kwa mtoto anaitwa Zabuloni, watu wetu wa Zanzibari hawa, au wengine wanaitwa Zaramo. Kuna watu wengine wanatoka. Kwa hiyo mtajifunza yote haya. Kuna Isakari ambao wanatoka wengine ambao ni Wanyamwezi, Wayao. Kwa hiyo haya yote tunafunua kupitia maandiko. Utajua we kabila lako limezaliwa na mtoto gani kati ya wale wana 12 wa Yakobo, ambao Yakobo ndo alibadilishwa jina akawa Israeli. Kwa hiyo karibu sana, tembelea peji zetu ya Instagram _sahara_Israelite, utapata namba zetu za simu, utajiunga, tutakuingiza kwenye namba yetu ya kwenye group letu la WhatsApp bure, pamoja na utapata sehemu zingine zote za kufuatilia mafundisho yetu. Karibuni sana. Na hii si kwa Tanzania tu, ni dunia nzima. Lakini kwa sababu natumia lugha ya Kiswahili hapa, naongea na Watanzania na wale wanaelewa Kiswahili. Lakini bara zima la Afrika ni movement kubwa tu, mpaka diaspora na ndugu zetu Marekani weusi wa Jamaica diaspora. Kwa hiyo karibu uwe na ndugu zako wote Wanaisraeli wote wa ulimwenguni kote, kona nne za dunia, watu weusi wenye nywele zenu hizi za wengine wanasema za pilipili, lakini maandiko yanasema ni woolly hair, black people with woolly hair, ndo Yesu alivyokuwa.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo 1 kuanzia 14 na 15 unaona Yesu alikuwa na nywele kama zenu na rangi ya ngozi kama yenu. Ukisoma Ayubu 30:30 utaona Ayubu alikuwa na ngozi kama zenu. Ukisoma Maombolezo, kitabu cha Biblia Maombolezo 4:8, Maombolezo 5:10 utaona Wanaisraeli wote wana rangi kama nyie. Nyie ndo Wanaisraeli wa kwenye maandiko. Wale wakina Netanyahu sio Wanaisraeli wa kwenye maandiko wale. Wale wameandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo 2:9 na Ufunuo 3:9. Wale ni Wayahudi wa uongo. Hawakuzaliwa na nani? Yakobo baba yetu aliyeitwa Israeli. Walizaliwa na Herode. Wale ni watoto wa Herode. Asante, shalom.